Taarifa kubwa jioni hii hapa kutoka kule Gaza, tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli limeua tena watu 10 pamoja na familia moja kule Gaza. Shambulio la Israeli limewaua takribani watu 10 wa familia moja huko Gaza, kusini mwa wilaya ya Khan Yunis, wakati hali ya wasiwasi ya kuzuka vita kamili katika eneo la Mashariki ya Kati ikiendelea kuongezeka. Duru za kitabibu zimeeleza kuwa wanafamilia hao wa familia ya Abu Haya wameuawa katika shambulizi la Israeli lililotokea leo hii katika maeneo ya Baasani mashariki mwa Khan Yunis. Afisa wa afya kutoka katika hospitali ya Nasser amesema mtoto mmoja mchanga wa kike mwenye miezi 3 tu ndio pekee aliyesalimika katika shambulizi hilo. Waliouawa ni wazazi wawili wa watoto 8, wafanyakazi wa mashirika ya uokozi walioshuhudia, na duru za kitabibu zimeripoti kutokea kwa mashambulizi mengine zaidi ya anga ya Israeli pamoja na makombora kwenye maeneo kadhaa katika ukanda wa Gaza leo hii Jumanne, mengine yakiwa yamesababisha mauaji mazito. Hayo yanajiri wakati ambapo Marekani imeonya kuwa Irani inaweza kufanya mashambulizi dhidi ya Israeli wiki hii, au wakati hali ya wasiwasi ya kuzuka vita kamili katika eneo la Mashariki ya Kati ikiwa inaendelea kuongezeka. Msemaji katika Baraza la Usalama la Taifa la Marekani, John Kirby, amesema kwamba wanapaswa kuwa tayari kwa mashambulizi ambayo yanaweza kuwa ni makubwa zaidi. Amesema Marekani imeshirikiana na Israeli kufanya tathmini kuwa hatua kama hiyo inaweza kuchukuliwa wiki hii. Nataka tu kuwasisitiza kuwa tunaendelea kufuatilia kwa karibu hali ambayo inaendelea Mashariki ya Kati, na bila shaka kuongezeka kwa mvutano huko tunapelekea ujumbe kwamba hatutaki kuona ongezeko lolote la ghasia na mashambulizi yote ya Irani pamoja na washirika wake, alisisitiza John. Pia John Kirby alikuwa akizungumza siku ya jana na waandishi wa habari baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuzungumza na viongozi wenzake wa Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani pamoja na Italia, ambapo walijadiliana kuhusu uwezekano wa kusitishwa mapigano huko Gaza na njia ya kupunguza mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Iran kwa upande wake imetupilia mbali kabisa wito wa mataifa ya Magharibi wa kuacha vitisho vyake vya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismaili, ikisema kuwa wito huo hauna mashiko ya kisiasa na unakinzana kabisa na kanuni za sheria za kimataifa. Aidha, Irani imesema kwamba mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha vita katika upande wa Gaza yanatarajiwa kufanyika wiki hii. Anasema ndilo jambo la pekee la msingi litakalosababisha nchi hiyo kutokufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli. Maafisa wa Irani wanaohusika na masuala ya usalama wamesema Irani pamoja na washirika wake kama Hezbollah watashambulia iwapo mazungumzo ya Gaza hayatopata mwafaka au iwapo Israeli itakuwa inasuasua katika masuala ya kupatikana kwa suluhu hiyo. Wakati huo huo, tawi la kijeshi la Hamasi pia siku ya leo Jumanne limesema limeulenga mji wa Tel Aviv kwa mashambulizi mawili ya roketi chapa M90 baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli kuwaua watu 19. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa milipuko ilisikika Tel Aviv, lakini hakuna taarifa ya kuwepo majeruhi. Kikosi cha Qassam kimesema kwamba katika taarifa yake mashambulizi hayo ni kujibu uhalifu uliofanywa na Israeli dhidi ya raia na kuhamisha watu wao kimakusudi kabisa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas, inasema kwamba vita vya Gaza vilivyochochewa na shambulizi la Hamas la Oktoba 7 vimesababisha vifo vya watu wapatao takribani 39,929. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea katika upande wa Urusi pamoja na Ukraini pia, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imewahamisha raia wake kutoka katika eneo la Kursk. Wakati Urusi ikiwahamisha maelfu ya raia wake kutoka eneo la Kursk lililovamiwa na Ukraini hivi karibuni, Kiev imesema kwamba haina nia ya kutoa sehemu hiyo na kuongeza kuwa Moscow inapaswa kulazimishwa kurejesha amani. Picha zilizochapishwa na Wizara ya Dharura ya Urusi zimeonyesha wakazi katika eneo hilo la mpaka wakiwasili katika kituo cha makazi ya muda. Urusi imelazimika kuondoa takriban raia 200,000 kwenye mkoa huo wiki moja baada ya majeshi ya Ukraini kuvamia. Ukraini kwa upande wake imesema haina nia ya kutoa sehemu hiyo ya Urusi baada ya kudhibiti katika Hatua ya kushtukiza ya wiki moja iliyopita, Kiev imeongeza kuwa itaacha kufanya mashambulizi ya aina hiyo ikiwa Moscow itakubali amani kwa njia ya haki zaidi. Msemaji katika wizara ya mambo ya kigeni wa Ukraini amesema kuwa hatua zilizochukuliwa na wanajeshi wa Ukraini ni ya halali kabisa. Hayo yanajiri wakati wizara ya ulinzi ya Urusi ikiarifu kuwa imefanikiwa kuyazuia mashambulizi mapya ya wanajeshi wa Ukraini waliokuwa kwenye magari ya kivita wakiwa na makombora pamoja na droni walipokuwa wakielekea ndani ya vijiji kadhaa vya Urusi. Kauli katika wizara hiyo imesema kwamba Urusi ilitumia idara yake za kijeshi, wanajeshi wapya wa ziada, ndege za kivita, droni pamoja na vikosi vya mizinga kuzuia wanajeshi wa Urusi wasipenyeze zaidi ndani ya taifa hilo. Akizungumzia hilo, msemaji katika wizara ya mambo ya kigeni wa Ukraini amesema operesheni hiyo ya nje ya mpaka yake ililenga kuilinda Kiev dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Anasema katika tukio jingine, raia wawili wa Urusi wameuawa baada ya wanajeshi wa Ukraini kulipua basi lililokuwa na raia katika mji wa Laskasi wa Ukraini unaodhibitiwa na Urusi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la nchini Urusi la TASS lililonukuu mamlaka za Urusi. Maafisa katika mji huu hapo awali walisema kuwa zaidi ya watu 30 wamejeruhiwa kutokana na shambulio hilo. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Kenya pale, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba mchungaji Paul Mackenzie ameshtakiwa kwa mauaji. Kiongozi wa dhehebu la njaa nchini Kenya amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa mauaji ya bila kukusudia kuhusiana na vifo vya watu takribani 400. Mackenzie aliwashauri waumini kujiua kwa njaa ili wakutane na Yesu Kristo. Mchungaji Paul Mackenzie na washukiwa kadhaa walikanusha kuwa na hatia mnamo Januari kwa makosa kadhaa ya kuua bila kukusudia katika moja ya kesi kadhaa dhidi yao kuhusu kile kinachojulikana kama ni mauaji ya msitu wa Shakahola. Mackenzie alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi katika mji wa bandari ya bahari ya Hindi ya Mombasa pamoja na washukiwa wengine 93. Waendesha mashtaka pamoja na maafisa wa mahakama walisema hakujawahi kutokea kesi ya mauaji kama hii nchini Kenya. Mwendesha mashtaka Alexander Yami aliambia AFP kwamba watafunguliwa mashtaka dhidi ya sheria ya Kenya inayohusika na mikataba ya kujitoa mhanga. Hii itakuwa ni kesi ya kipekee ya mauaji bila kukusudia. Mackenzie anadaiwa kuwachochea wafuasi wake kufa na njaa ili kukutana na Yesu Kristo katika kisa kilichozua taharuki nchini Kenya na kote duniani. Alikamatwa mwezi Aprili mwaka jana baada ya miili kadhaa kugunduliwa kwa mara ya kwanza katika msitu wa Shakahola ulioko katika bara kutoka katika mji wa bahari ya Hindi wa Malindi. Wanasema uokoaji walitumia miezi mingi kupekua eneo hilo na sasa wamefukua takribani zaidi ya maiti 488 kutoka kwenye makaburi ya halaiki. Uchunguzi wa maiti umeonyesha kuwa wengi wa waathiriwa walikufa kwa njaa, lakini wengine wakiwemo watoto walionekana kunyongwa, kupigwa au kuzuiliwa pumzi. Wanasema nyaraka za awali za mahakama pia zimesema kwa baadhi ya miili hiyo ilitolewa viungo vyao. Hati ya mashtaka imeonyesha washtakiwa takribani 95, wanaume 55 na wanawake 40, akiwemo mke wa Mackenzie. Lakini mwanamke mmoja aliyeshtakiwa alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi kutokana na matatizo yanayohusiana na ugonjwa wa muda mrefu pamoja na athari ya njaa. Yamina aliambia AFP na kuongeza kuwa alifariki mwezi mmoja au zaidi uliopita. Takribani mashahidi 420 wametayarishwa kuendesha mashtaka huku kesi hizo zikipangwa kusikilizwa kwa siku 4 hadi siku ya Alhamisi kutokana na uzito wa kesi hiyo. Tumejiandaa vyema, alisema. Washukiwa hao walifikishwa mahakamani mwezi uliopita kwa tuhuma za ugaidi kuhusu mauaji ya Shakahola na pia wanakabiliwa na kesi tofauti za mauaji na mateso ya Toto na ukatili kuhusiana na vifo hivyo. Waendesha mashtaka wanasema hayo yalitokea katika kipindi cha mwaka wa 2020 mpaka mwaka wa 2023. Machi mwaka huu, mamlaka ilianza kutoa miili ya baadhi ya waathiriwa kwa ndugu zao waliokuwa wamechanganyikiwa baada ya miezi kadhaa ya kazi kubwa ya kuwatambua kwa kutumia vinasaba, yani DNA. Mackenzie alikuwa ameanzisha kanisa lake la Good News International Church mwaka wa 2003, lakini akasema alilifunga mwaka wa 2019 na kuhamia Shakahola kujiandaa na kile alichotabiri kuwa ni mwisho wa dunia Agosti mwaka jana. Kisa hicho cha kuogofya kilisukuma kuweka udhibiti mkali wa madhehebu tofauti, huku maswali yakiibuka kuhusu jinsi Mackenzie alivyoweza kukwepa wasimamizi wa sheria licha ya historia yake ya itikadi kali na kesi za kisheria zilizomkabili hapo awali. Tume iliyoundwa ya Rais William Ruto kuchunguza vifo hivyo na kupitia kanuni zinazosimamia mashirika ya kidini iliwasilisha ripoti yake mwezi uliopita ikitaka kuwepo kwa mfumo mchanganyiko wa kujidhibiti sambamba na usimamizi wa serikali. Ripoti tofauti katika baraza la Seneti la bunge la Kenya pamoja na shirika la kutetea haki za kibinadamu linalofadhiliwa na serikali limesema kwamba mamlaka zingeweza kuzuia vifo hivyo. Juhudi za kudhibiti dini katika nchi yenye Wakristo wengi mara nyingi zimepingwa vikali hapo awali kama jaribio la kudhoofisha uhakikisho wa kikatiba pamoja na mgawanyo kati ya kanisa pamoja na serikali.